Pigie seneta makofi. Tunataka akija nyumbani. Tayari tulifungua na Mr. Andrew, tayari tumefungua rasmi.
Uliona simu yangu? Eh?
Seneta bila deni atakuwa na safari nyingine. Thank you very much. Naitwa Mrs. Ngiroin Dorothy. Wengine tupate mahali tutaweka watoto wetu.
Na mimi nimesema kwamba ningependa kuhimiza county government mpya ya Narok kwamba jukumu la kwanza ni kusaidia wale walimu wameajiriwa na wazazi, wale wanaitwa PTA teachers. Mimi naomba serikali ya county isimamie angalau 50% ya mshahara ya hawa walimu ili tupunguze mzigo kwa wazazi, na hiyo mzigo kwa wazazi ikipungua, pesa hizo sitaki ziende kwa pombe, nataka ziende kulipa fees kwa watoto kwa shule. Na pia tumesema kwamba vitabu, ratio ya watoto kwa vitabu katika kaunti ya Narok average ni kitabu moja kwa watoto wanane, na ile ambayo inakubalika duniani, ile number one kabisa, ni kila mtoto kuwa na kitabu yake, mtoto moja kwa kitabu moja. Lakini sisi kwa Narok tuko mtoto moja, kitabu moja kwa watoto nane. Na mimi naona ile kazi tutakuja kufanya kama county ni kureduce hiyo ratio kutoka 1 to 8 angalau up to 1 to 4, ili watoto wawili wawili wawe wanashare kitabu ndio waweze kuinua hali ya maisha yao ya kielimu. Na mimi na propose kwamba kila ward katika wards 30 za county ya Narok, kila ward iwe na bursary fund yake ya kuweza kuelimisha hawa watoto, at least kusaidia sehemu fulani. Mzazi ashikilie sehemu na bursary fund ya community ishikilie pahali fulani. Nafikiri tukiweka hayo tutaweza kwenda mbele.